Katika maadhimisho haya, Tanzania imetajwa na Shirika la Umoja wa Mataifa la Wanawake UNWomen kwa imeonyesha mafanikio makubwa kwa kuzingatia usawa katika nyanja mbalimbali. Makamu wa Rais ameeleza kuwa pamoja na jitihada hizo za serikali, bado matukio ya ukatili hususan ukatili wa kingono yanalifanya taifa kutokuwa na mwelekeo mzuri.
Ukatili wa kingono ni sawa na uhujumu wa uchumi, kwani wanaofanyiwa ni sehemu muhimu wa ujenzi wa taifa hili. Mwaka 2017 ambapo matukio ni 41,416 na kati ya hao matukio kwa wanawake yalikuwa 27,945 na kwa wanaume ni 13,771. Ndugu zangu, angalieni hiyo sura. Tunavigeuza vitoto vyetu vya kiume, tunaviharibu, tunajenga taifa gani?
Akizungumzia swala la uongozi, Makamu wa Rais amesema wanawake wenye uwezo ni wengi, changamoto ni wao kujitokeza.
Tuko wengi wenye uwezo, lakini kujitokeza ni jambo gumu sana. Sasa ni jukumu letu wanawake kushawishi wanawake wenye uwezo kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali katika nyanja tofauti.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amesema vita ya haki ya usawa wa kijinsia itapigwa kwa ushirikiano baina ya jinsi zote mbili.
Ajenda ya usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake sio ajenda ya wanawake peke yao. Tunahitaji ushiriki wa wanaume ili tuweze kuleta mabadiliko.
Mkuu wa Mkoa wa Simiyu akaizungumzia hoja ya wanafunzi wa kike mashuleni kupewa huduma za uzazi wa mpango.
Ni kuendelea kuwaomba kwamba badala ya uzazi wa mpango kuweza kushughulikiwa kwa watoto wa kike kupewa dawa, watusaidie zile hela pia tuzibadilishe kuziweka kwenye ujenzi wa mabweni ya watoto wa kike ili waweze kusoma. Tukiweza kumsaidia mtoto wa kike kufika kwenye malengo yake, uzazi wa mpango ni jambo linalowezekana sana.
Rema Evans, Azam News.